Mimi naitwa Joseph Masunga, Masunga Mahala. Baba anaitwa Masunga Mahala, Mahala Mihayo. Hili tukio nimepigiwa nikiwa nachunga mifugo. Kwa pale kuchunga mifugo nikafika tu kwenye tukio, nikakuta mzee tayari ameshaaga dunia. Sina mengi ya hapo. Mzee ni mkulima, ni mkulima afanyaga, anaijia tukuni mtoni, anaenda kupata hela ya matumizi. Yaani ni mkulima tu, hana kazi nyingine. Nimeonana naye tarehe 15, tumeonana naye tarehe 15. Nyumbani anaishi na dada yangu, ndio.
Naitwa Amos Musa, mkazi wa kata ya Kunzugu, mtaa wa Ichamo. Mimi mnamo kwenye saa 11 hivi, nilienda kwa mjomba saa 11 na nusu kama sikosei. Nilienda kumuomba ka mti ka kukata ili kusudi kuna nyumba yangu kwa chini hivi ilikuwa kulikuwa na mlingoti ulikuwa umefanyeje umeoza, hasa nilikuwa nataka nikafunge hapo juu kwenye nyumba hapo. Sasa akaniruhusu kwa mtoto wangu utakuja ukate. Ikabidi nirudi nyumbani kwa vile nimeruhusiwa, nikasema nitatengeneza kwa muda wangu. Haya, nikaenda kwenye shughuli zangu. Nimetoka kwenye shughuli zangu kidogo kidogo, mke wangu akaniletea simu. Akasema kuna simu hapa inapigwa. Nikamwambia nani? Akasema sijui namba ngeni. Ni kweli nikaangalia nikapokea. Akaongea sijaona Moses. Akasema wewe mjomba wako huko amekanyagwa tembo, amefariki. Wapi? Maeneo ya King'wisho. Mjomba nimeongea naye muda wa saa 11 kuelekea saa 11 na nusu hii, ikaniuma. Baadaye sasa ikabidi nikimbie. Kukimbia nikachukuliwa na toyo, nikaja nikakuta kweli mjomba wangu amefanyeje? Amekanyagwa na tembo, amefariki. Nimefika saa 6 na simu ilipigwa saa 6.
Simu ilipigwa saa 6. Wewe unasema kwa mara mwisho mwasiliana naye saa ngapi?
Saa 11 na nusu.
Kwa simu?
Amna, nilienda kwake, ni jirani yangu.
Na ulivyoenda kwake uliongea naye?
Niliongea naye.
Hiyo saa 11 alfajiri kabisa.
Alfajiri na nusu hivi inaelekea saa 12 kama sikosei.
Na alivyokuaga muda huo mnaagana alisema anaelekea wapi?
Kuniambia.
Na ulimkuta anafanya shughuli gani kwa huo muda?
Alikuwa amelala, nilikuwa nimemwamsha.
Ulimwamsha akiwa amelala?
Kwake.
Labda kama mwenyeji kufahamu, pengine huwa anafanya fanya shughuli zake katika ile eneo.
Yeye asilimia kubwa yule mjomba asilimia yake ni vikuni kuni anauzaga, ndio anajitafutia lishe kwa sababu anaishi peke yake. Yeye anaishi peke yake, vikuni tu wanakuja, labda mwenye baskeli anamlangulia hivyo hivyo, kwa sababu yeye anaishi peke yake hapo nyumbani.
Na labda kama mwenyeji kufahamu juu ya uvamizi wa tembo katika maeneo yenu, hali ikoje?
Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya, ila kikubwa tu kuwa na tahadhari ya kwamba hao wanyama kipindi ukiwa na shughuli shughuli zingine inatakiwa kuwa na tahadhari kwamba unakoelekea unaelekea kwenye sehemu hatari. Kwa hiyo kikubwa tu ni kujihadhari tu sisi wenyewe.